Yes sir. Bana, mambo ni aje? Mambo ni gani? Hii hapa ni sauti ya Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede, nyuma kamera mtumbadi sana anaitwa Justin. Na hii hapa ni TW Media. Karibu sana kwa members wetu wote ambao wanaendelea kutufuatilia mwanzo mwenga. Bana, hichi hapa ni kipindi chako kipendwa sana ambacho unachokipenda wewe members wetu, kipindi cha mtaani kwetu. Yes sir, kama nilivyokuambia bana, ndo vitu ambavyo bado tunapambana na vitu kama hivi. Kaka, mambo vipi? Mambo vipi?
Safi.
Mambo ni sawa?
Mm.
Unashughulika na kazi gani? Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mawazo.
Mawazo.
Mm.
Jina lako ni Mawazo kweli?
Eh.
Okay. Asante. Unafanya kazi gani?
Nikwambia mimi nalima tu.
Unalima.
Eh.
Aha, pale awali kabla kabisa unasoma kule shuleni. Ulivyokuwa unasoma ulisema kwamba mimi nikimaliza shule nitakuwa mtu fulani. Kitu gani ambacho ulichotarajia ukimaliza shule utaanza?
Sikusoma.
Kusoma.
Mm.
Yaani kufanikisha kabisa.
Hamna.
Wewe kwenye kulima, changamoto gani ambazo unazozipitia kwenye kulima?
Changamoto. Ni jua tu kikija kiangazi tu unakuta ni mbaya zaidi.
Lakini mkielewana mtu na bei anakulipa kama ipasavyo, sio?
Eh.
Zipo zile changamoto, yani mtu unaelewana naye lakini anakosa kukulipa pesa zako jinsi ilivyo na jinsi ambavyo mlivyoelewana.
Nakuta tunamjua watu ambapo wanadhulumu. Naenda kwa wale tu wanalipa.
Wanalipa vile vile.
Eh.
Tofauti na kazi ya kulima, huna kazi nyingine kabisa?
Hamna.
Hamna.
Mm.
Asante sana. Mnapendelea sana kuja kulima kwa Kongomani. Kule kwa Warundi vipi? Hakuna ajira yoyote?
Sisi tunalima kwa Kongomani wapi?
Huku kwende upande wetu huku kwa Kongo.
Hamna, sio kwamba tunalima kwa Wakongo.
Pande zote mbili zote.
Sio kwamba tunalima kwa Wakongo. Eh.
Yaani unalima popote pale au vipi?
Kwa maeneo yale ya kule.
Yaani shambani tu.
Shambani.
Asante. Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Mambo ni sawa?
Mambo ni sawa kabisa.
Naona kazi ni bam bam.
Bam bam.
Bam bam kabisa.
Kama kawaida.
Unajihusisha na kazi gani kaka?
Kazi yangu ni jembe na kazi ya kubeba mianzi kama hivi tunaleta kambini. Kwa hiyo kazi yetu ni hiyo yani.
Ni hiyo yani.
Eh.
Nikiangalia kwenye mikono kabisa imechafuka chafu chafu. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Kagoma Mjuli.
Zuberi
Kagoma Mjuli.
Aha, asante. Kwenye hii mienzi watu wengi wanasema kwamba hao ambao wanafanya shughuli hizi za mianzi ni watu ambao wanajificha sana na mapolisi wasiwashike, na pia wale watu ambao wanachukua ile kwa sababu tunasikia kwamba ni marufuku kuonekana mtu anakata mti. Sasa nyinyi mkionekana na ile mti mara moja polisi inawakamata. Hizo changamoto kwanza za kwenda kukata hizi mianzi, mnakutana na vitu vingapi? Kwa sababu mnakata pia usiku zaidi.
Ya, yani changamoto tunazokutana ni nyingi sana.
Yes.
Nyingi sana. Polini unaweza ukakamatwa na wagemu. Ukikosewa na wagemu ukija kambini ukamatwa na polisi, usipokamatwa na polisi na ledeso. Kwa hiyo changamoto tunazokutana ni kama hizo.
Yes.
Yeah.
Mara nyingi sana mnakata hii mianzi usiku mchana?
Mchana.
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 Na kuna umbali gani kutoka hapa kwetu nyumbani mpaka huko ambako mnapokata?
Ya, ni kama masaa 12.
Masaa 12.
Ya.
Kwa hiyo nusu siku nzima.
Ni sawa na siku nzima.
Ni sawa na siku. Yaani unaenda asubuhi unarudi.
Au naibu kamishna polisi. Sijawahi kuona polisi anafanya kazi nzuri kama wewe. Wewe unatisha unajua. Yaani mwanangu umemsaidia familia yangu yote uko salama.
Mamangu.
आप कितने बड़े आदमी, आपके पास तो बहुत सी प्रॉपर्टीज है sir.
Ila wewe mbona una kila kitu? Una majengo, una utajiri.
छोड़ दीजिए हमें।
Bado unataka ardhi yetu ndogo tu.
हाँ? मैं बिजनेसमैन हूँ।
Mimi ni mfanyabiashara.
गुंडा थोड़ी हूँ।
Kwani unadhani mimi jambazi?
तुम अपनी माँ का ध्यान रखो।
Kuwa mwangalifu sana juu ya mama yako.
You're dead.
Umekufa.
Wewe toka njia. Wewe toka pale. Moja marekodi.